Jambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Askofu Douglas Gitonga kutoka katika kanisa la Great Miracle Celebration GMC Kiraone upande wa Maua. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada neno la uzima. Msikilizaji, maandiko yanatuambia kwamba hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Wengi wetu hatuna ufahamu wa huyu neno ni nani, na mbona tujitolee kusoma neno bila kusomewa na mtu. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu wenye mada neno la uzima. Andiko letu kuu kutoka katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6, na tutalisoma punde tu baada ya wimbo wa kwaya ya Msanii Group, Neno Litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua pia na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mshamuona. Asubuhi ya leo, msikilizaji wangu, nataka tuongee kuhusu neno la uzima. Tunapoongea neno la uzima, nataka ujue kwanza, uzima ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na Yesu Kristo alipokuja duniani, alikuja ili tupate kuwa na uzima, kisha tupate kuwa nao tele tele. Wakati Kristo anapokuja ulimwenguni, kulingana na kitabu cha Yohana 3:16, anakuja katika ulimwengu ambao umepotoka, ulimwengu ambao ni wa dhambi, na ulimwengu ambao umejaa hasira ya Mungu, na ulimwengu ambao wanadamu walikuwa wamefarakanika kabisa na njia zake Mungu. Lakini Yesu Kristo anakuja kwa ajili ya kuleta ukombozi ama kuleta uzima kwa mwanadamu. Na ndiyo mwanadamu kwanza apate kuwa na uzima ndani yake, lazima kwanza atampokea Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Mahali ambapo tumesoma Biblia, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na hakuna mtu ambaye anaweza enda kwa Baba ila kwa kupitia kwa Yesu Kristo. Sheria ama kanuni ya kwanza ndiyo hii. Hakuna mtu anaweza kumjua Mungu kama haujajua Yesu Kristo akiwa wa kwanza. Mbona tumjue Yesu Kristo akiwa wa kwanza? Tunamjua Yesu Kristo akiwa wa kwanza sababu Yesu Kristo ndiye ambaye waliyeishi na Mungu, walikaa na Mungu, na Yesu Kristo ndiye ambaye anatoka kwa Mungu. Yesu alikuja kutufundisha Mungu ni nani, na alikuja kutuunganisha na huyo Mungu.
Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, mwanadamu walipokosana na Mungu katika shamba la Edeni, mwanadamu alifukuzwa. Na kutoka hapo mwanadamu akaendelea kuwa muovu, licha ya kuwa aliwekewa sheria tofauti tofauti, manabii wakatumwa, bado mwanadamu alizidi kuwa mkaidi. Ila kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu na angetaka mwanadamu apate uzima ndani yake, mwanadamu alitumiwa hakimu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akakuja sasa akiwa ni wa kuunganisha mwanadamu na Mungu. Maana mwanadamu kulikosa ni nani mwingine atakayemuunganisha na Mungu? Ila Kristo akakuja kutuunganisha na yeye, akakuja kutuunganisha na huyo Mungu. Na ndiposa asubuhi ya leo nimekuja nikuambie kama vile neno la Mungu limetuambia ya kuwa Yesu Kristo ndiye kweli na uzima, vivyo hivyo ndivyo unavyopaswa kujua hakuna uzima ndani yako bila Yesu kuwa ndani yako. Na usikimbie kufanya jambo lolote ukisema ni Mungu unafanyia kazi bila kuhakikisha ya kwamba Kristo yumo ndani ya maisha yako. Na ndio tuweze kumjua Kristo sana, tumjue Mungu zaidi na tuweze kujua uzima zaidi, lazima tuwe washirika wa karibu sana na neno la Mungu ambalo ni Biblia. Neno la Mungu ambalo ni Biblia ndilo ambalo huwa linatufundisha Mungu ni nani, ndilo ambalo linalotuleta karibu na Mungu, na ndilo neno la uzima katika maisha yetu. Na kila mmoja unayenisikiza asubuhi ya leo, ninaomba uwe rafiki wa neno la Mungu na usiachie mhubiri nafasi ya kukusomea Biblia tu, ila kuwa na nafasi ya kujisomea Biblia wewe mwenyewe. Kisha wakati ambapo umeenda kanisani ama eneo lolote la mkutano wa mahubiri, ukishasikiza neno la Mungu, baadaye na wewe kuwa na nafasi ya kuchambua lile neno kwa kina, sababu watu wengi sasa wameachia wahubiri jukumu ya kuwasomea Biblia, wao wenyewe hawasomi. Ndio maana tuko na waumini wengi siku ya leo wanaenda kanisani bila kujibebea Biblia. Na Biblia ni ya muhimu sana kujibebea. Wakati unapoenda kanisani, hakikisha umejibebea Biblia na umejibebea kitabu cha kuandikia. Na ukishaenda nyumbani baada ya kusikiza neno la Mungu, tenga muda wako mwafaka wa kuweza kurudia lile neno ulilolisikia. Tenga muda wako mzuri kusoma neno la Mungu katika maisha yako. Sababu Biblia inatuambia kwa kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema pia yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na kitabu cha Yohana 11:25 anasema na yeye pia ni yeye ufufuo. Nataka tujue hivi, mwanadamu yale maisha ambayo ako nayo ni maisha machache sana hapa duniani. Ijapokuwa tunaona kama mwanadamu ako na maisha marefu ya kuishi, bado mwanadamu amewekewa kikomo. Na je, wakati utakapokuta mpaka wa maisha yako, ushirika wako na Mungu utakuwaje? Na ndio uwe na ushirika mzuri na Mungu, maana kufa sio mwisho wa mwanadamu, ila kufa ni kukutana na maisha mengine mapya. Lazima ndani yako kuwe na neno la uzima, yaani neno ambalo alijachanganywa, neno ambalo limeshinda dhambi katika maisha yako. Na unapoishi katika maisha unayoishi, ishi maisha ya kushinda dhambi, ishi maisha ya kupenda Biblia ambayo ni neno la Mungu, ishi maisha ya kupenda haki, sababu kila mmoja wetu amewekewa mpaka, na ndivyo Biblia inasema kila mmoja amewekewa mpaka wake. Ndio tunasema kufa sio mwisho wa maisha yako. Kama Kristo yumo ndani yako, maandiko yanasema Kristo ndiye ufufuo. Na Kristo anapoingia ndani yako, Kila kitu kinaanza kubadilika. Ukituambia umeokoka na ndani yako kuna neno la uzima, lazima tuanze kuona mabadiliko ya kiungu ndani yako. Mienendo yako, maongeo yako, tabia zako zote zionyeshe ndani yako kuna neno la uzima. Nikimalizia, nataka nikuambie hivi, kuna neno na pia kuna neno la uzima. Hakikisha ndani yako umewekeza neno la uzima ndani yako, sababu ya kwamba unapoishi neno la uzima liko ndani yako na Mungu amekuahidi kukupatia uzima wa milele. Nataka sasa tumalizie hapo. Kabla hatujafunga kipindi hiki, nataka nipeane fursa kwa yule mtu anasikia ndani yangu sina neno la uzima, yaani mimi ni mwenye dhambi, hata Kristo akija wakati huu mimi sina uzima ndani yangu. Uzima tunapewa ghafla binivu wakati tu tunapotubu na kuachana na dhambi. Nataka urudie ombi hili la toba, na ukisha tubu dakika hii, hapo ndipo neno la uzima linaingia ndani yako. Yaani hapo ndipo uzima unaingia ndani yako, uzima wa milele. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini leo ninakiri na kutubu dhambi zangu zote, maana nimesikia neno la uzima, na sasa naomba huo uzima uje ndani yangu. Asante kwa kunisamehe na kunipea uzima bure. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu. Wale wote wameokoka, wasaidie kudumisha wokovu. Wale wanaopita vipindi hatari katika maisha, naomba ukalete suluhu, maana mahali kuna uzima pia hapo kuna ushindi. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Linazidi nguvu kuta za Yeriko, linaamuru maji kutoka mawe jangwani. Neno lako limeinuliwa, limebeba neema ya waliosahaulika, inajibu maombi iliyopita kutarajiwa. Neno lako umesema. Haleluya, amen. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Huu ni wimbo wa Goodwill Babet, Neno Lako, ambao unatufahamisha kwamba neno la Mungu limeinuliwa juu kama vile jana, leo lina nguvu neno la Mungu na limebeba neema kubwa. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Junde Mung'ori, mimi ni Askofu Douglas Gitonga kutoka katika kanisa la Great Miracle Celebration GMC Kiraone, eneo la Maua. Mungu akubariki na akupe ufunuo wa neno lake. Amina.
Linaamuru mawe maji toka jangwani.